Sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu sana ndani ya kipindi Afya ya Mwanamke, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis muda na wakati kama wa leo. Samahani mtazamaji kwa kuweza kuanza kipindi kuchelewa, lakini better late than never. Na inshallah mamangu Sister Asia ameweza kufika ndani ya studio zetu na tuko na kipindi ambacho inshallah kitakuwa ni chenye kutuelimisha zaidi kuhusiana na ujauzito, kina mama wenye kunyonyesha, na vile tunavyokaribia ama kuweza kukumbana na somu hii ya Ramadhani ambayo tunatarajia biidhnillahi alkarim kuweza kuanza wiki itakayofuata. Basi ni namna gani huyu mama mjamzito, ni namna gani huyu mama mwenye kunyonyesha anatakiwa kuweza kufunga somu yake, na ikawa ni somo yenye kufuata mielekeo. Kwa hiyo makinika na mimi mtazamaji, ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na mada teule kwa siku hii ya leo. Kumbuka hii ni Al Ihsaan TV, unatupata kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia mtazamaji unaweza kutupata kupitia Instagram, TikTok na Twitter, jina ni Al Ihsaan TV, na utapata mengi ya kuweza kufurahisha, mengi ya kuweza kuelimisha na mengi ya kuweza kukujuza. Makinika na mimi mtazamaji, ili tuweze kujua mengi zaidi. Vile vile pia ikiwa una swali lolote kuhusiana na mada yetu siku hii ya leo, basi unaweza comment ama kuweza kudondosha ujumbe katika live zetu ambazo zinazoendelea. Kwa hiyo makinika ili tuweze kufaidika pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mamangu Sister Asia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maryam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu sana.
Alhamdulillah, asante sana, nimekaribia. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji na wapenzi wenye kusikiza na kufuatilia vipindi vya Al Ihsaan TV.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, leo ni siku nyingine tena yafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kujumuika hapa kwenye studio, na kama tulivyomsikia Maryam anazungumza juu ya mwezi wa Ramadhani uko mlangoni, yani Ramadhani yenyewe iko mlangoni inabisha. Kwa hivyo mazungumzo mengi yanataka yazungumze juu ya saumu.
Ya saum, naam.
Pengine kunafanywa masemina mengi alhamdulillah, na mazungumzo mengi yataka tusisitize katika nguzo hii takatifu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kama mlivyoambiwa, mada yetu leo ni saumu na mjamzito. Hii nimezungumza mara nyingi, lakini watu wameomba, na mwanadamu akikuomba kitu kama unacho mpe. Kwa hivyo wengi wamekitaka na tutawapa inshallah, na ijalie Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni ilmu nafia inshallah.
Kabisa.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea saumu kama tiba kwetu sisi, na sumu tasihu kama tulivyoambiwa, saumu ni nguvu, yani ni tiba, ni dawa kwa vyovyote.
Amin ya Rabbi.
Wewe utaona labda unkaa na njaa nini, la si njaa, ile ni kurekebisha siha yako, na kila ukifunga unajiona unakuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo tunamzungumza huyu mama mwanzo mjamzito. Wewe uishaingia hii Shaabani, mwisho wiki ya mwisho ya Shaabani inshallah, mpaka pengine Alhamisi ijayo tutakuwa tuko kwenye saumu, na wewe ni mjamzito.
Naam.
Sasa usisikize maneno ya mtu, jipime wewe mwenyewe. Wewe ni daktari wa nafsi yako, unajipima wewe mwenyewe.
Kabisa.
Utatia nia Jumatano, kama Ramadhani itakuwa ni Alhamis, jioni ya Jumatano unalala na nia, wewe ni mwenye kufunga, kutekeleza ibada ya saumu.
Ibada. Naam.
Funga kama inavyotakikana na sheria, fuata ahkam zake zile, basi utajipima. Waweza kufunga, utaendelea nayo. Umeona uthakili, subhana, Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Ukiona uthakili wowote wa siha yako, basi umeruhusiwa kula, kwani kufunga ni siku maalum tu, ayyama maadudat, ni siku maalum tu. Ramadhani ikiandama mpaka itakapokumalizika, na zile siku ambazo utakula utakuwa unahisabu nazo, utalipa. Na kwa nini pengine ule sana mjamzito anakula wakati anapokuwa na umito? Umito nafikiri sina haja kufasiri, lakini kwa wale wanagenzi nitawafasiria. Umito ni wakati mama akipata ujauzito huwa asikia kuchafukwa na roho, kutapika haswa alfajiri, na pengine kutukia vitu fulani, harufu fulani haipendi, chakula fulani hakipendi. Sasa hiyo ndo inamdhoofisha mama. Ikiwa atakula na asubuhi atatapika, basi huyo hatoweza kufunga. Lakini kabla sijaendelea mbele, wata niwape tiba ya hii kutapika.
Okay.
Kuna tiba yake. Kitu cha kwanza, akila suhur asile chakula cha mafuta. Ale kama ni fruti ama pengine maziwa,
Kama smoothie.
Smoothie ile nzuri sana ile. Akila ile, akimaliza tu, yani iwe ni suhur ile karibu na alfajiri, Ile ya sunna kabisa, atameza vijitembe.
Alfajiri, naam.
Daktari wake lazima ama mkunga wake atamprescribia tembe.
Mpatie.
Sasa ile tembe iweko handy, yani iko karibu sana na yeye. Akimaliza, kabla hajala, mwanzo ameze ile tembe, inamzuia kutapika.
Okay.
Basi kisha asende kulala, pengine angojee alfajiri yadhiniwe, manake alhamdulillah alfajiri sasa kidogo ya chelewa chelewa.
11 nafikiri na hivi dakika kama 5 sijui 10.
Sasa akisha kuswali hapo, tembe nyingi za kuzuilia kutapika tapishi zinatia usingizi. Basi utalala.
Baada ya kuswali.
Leta adhkari zako haraka haraka, zile adhkari swabah. Haraka haraka. Waona sasa wafanya ibada ya kufunga, ibada yako, daily activities za ibada ziko pale pale. Alafu enda kujipumzisha, kuswali, kulala. Walala mpaka utakapokuamka, basi utaangalia mashughuli yako ya nyumbani.
Okay.
Hii ni aina moja ya mwanamke mjamzito kuacha kufunga ama kufunga kwa kuendelea kwa kuzuia kutapika. Kitu chengine ni yule ambaye mimba ni kubwa, ishapevuka, imekuwa pevu mimba yake. Sasa aona kila akifunga, lakini ajaribu. Kitu cha kwanza ni ujaribu. Ujaribu kufunga, ikifika saa pengine 10 ama 9 za baada ya dhuhuri, wajisikia umedhofu. Jaribu kalale. Pika mapema ama wakilisha mtu akupikie ile siku ya kwanza. Jaribu kalale, ujipumzishe. Baina al-asri wal maghrib si saa nyingi. Utalala, utaamka na utafanya iftari yako, utakula. Ikiwa wajiona umedhofu zaidi, hujiwezi kabisa, wewe kama mama, kula. Baada ya kula zile siku utazihesabu, utalipa baadaye, baada ya Ramadhani.
Okay.
Hiyo ni sababu ya pili ya kumfanya mama ale wakati wa kipindi cha Ramadhani. Kitu chengine kinamfanya mama ale ni mtoto. Bado yuko tumboni, miezi 7, miezi 8, pengine miezi 9. Lakini ikifika baada dhuhuri mtoto yuwataharaki sana, yuwampiga, yani mama hana amani.
Hana amani.
Mtoto ataharaki, aungulika ndani, yule mama mpaka yuwafanya dhiki. Na mama mwenyewe pengine hawezi kula sana usiku. Kile chakula hakimtoshi. Kwa hivyo kikisha kusagika kile chakula, ikifika wakati fulani wa kipindi cha kiangaza, huwa mtoto hana tena manake chakula. Basi mama kama huyo atakula kwa ajili ya mtoto yuwataharaki. Na akisha kula mtoto utulie. Manake mama ana nguvu za kutosha. Pengine amepata zile chakula cha kutosha. Kwa hivyo mtoto yuko sawa na mama huwa yuko sawa. Aweza kula. Mama kama huyo anaruhusiwa kula. Lakini namna ya kulipa sasa.
Namna ya kulipa kwa mama huyu ambaye mtoto alitaharaki, huyu atalipa kibaba, atalipa na somo, manake amekula kwa ajili ya mtoto.
Ya mtoto.
Hizo ni aina tatu sasa za kula mama mjamzito.
Okay.
Dini yetu si dini ya taklifu, imekupa option. Ukiwa hivi fanya hivi. Ona mpaka swala, ukisafiri tumepunguziwa mpaka swala masafa fulani, basi wewe utafanya kasar, utakusuru swala yako. Ukifika pale mahali utachanganya swala yako na huku unafanya kasra. Kwa hivyo dini yetu haina tabu kabisa, ni sisi wenyewe tu tukila huwa hatutaki kulipa, haswa sisi wanawake. Hii saumu inazungumza sana masala ya wanawake, na ndio tuwenye shida sana katika mwezi huu utakaokuja. Maanake tuna mimba, tuna kunyonyesha, tuna na hedhi, tuna na nifasi. Mwanamume hana hayo. Mwanamume labda ni maridha au ala safari, basi hayo mambo mawili yatamfanya mwanamume awe ni mwenye kula wakati wa kipindi cha Ramadhani.
Ale.
Lakini huyu mwanamke, mimi na wewe Maryam, tuna mambo mengi ya kutufanya, na sana haya si masala mazito kabisa.
Sana.
Lau sisi tungekaa tukasoma, basi hakuna uzito. Utajua hii ni hedhi, kiwango chake ni mpaka siku hii, basi utakula. Ikimalizika hedhi, kuna istihadha. Istihadha haijakuruhusu wewe usifunge, lazima ufunge, na huku una istihadha, na ufanye ibada zako za swala. Uko umra, nenda ukafanya ibada ya umra ambayo ni sunna, na mambo mengine utafanya. Lakini sasa mpaka ujue,
Kweli.
qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Alladhina la ya'lamun.
Hawako sawa yule anayejua na ambaye hajui, si watu sawa sawa. Kwa hivyo hapa, kabla sijaendelea na mama mwenye kunyonyesha ama mama mwenye kupungukiwa na maziwa wakati anyonyesha mwezi wa Ramadhani, nataka kuwahusia. Nimefungua simu yangu, nimeona Daktari Islam Muhammad anatangaza kongamano, muhadhara ambao utakuwa Munz katika
Noble. Noble Hall.
Noble Hall. Itakuwa Jumamosi tarehe 14 asubuhi saa 3 mpaka saa 3 na dakika 45 milango itafungwa.
14.
Manake nini?
No.
Kuna ahkamu siyam, atazungumza juu ya hukumu za swaumu.
So.
Na kongamano lenyewe wallahi amenifurahisha sana bwana. Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe na umri, ampe na afya na ilmu inshallah ya kuzidi, apate kuzidi kutusomesha na sisi.
Amen.
Ameweka wanawake kisha amefanya ni bure, na vitabu atatoa bure, na chakula cha lunch kitatolewa bure.
Mashallah. Mchana na
Sasa kuna mimi na wewe Maryam tutakwenda saa 7 kasorobo, na kongamano lenyewe laanza saa 3 mpaka saa 10. Sasa ikiwa tutakwenda saa 9 ama saa 10 kasorobo ama saa 7 kasorobo kwenda kula tu na kubeba vitabu, na vitabu vyenyewe mara nyingi hatusomi, basi twavikusanya twaviweka tu. Kwa hivyo kitu amenifurahisha ni mambo mawili: kuweka kongamano la swaumu juu ya mwanamke na akaiweka bure, jambo kama hili.
Makabatini vikaliwa na panya.
Lakini kitu kilichonifurahisha zaidi ni ile kuweka time 45 minutes, dakika 45 milango ifungwa. Ukienda kuchelewa rudi nyumbani, uende ukafungue vitabu vya swaumu usome, ufungue na aya za swaumu usome, ndio utazidi kuelimika wewe mwenyewe. Tuendelee naye na wahusia wanawake wakienda kwenye hili kongamano. I wish ningepata nafasi, lakini Jumamosi huwa niko kazini, siwezi kupata nafasi.
Clinic
Ningekwenda na mimi nikasoma pia. Maanake ilmu ni bahari, haina kikomo.
kabisa.
Tuendelee ni kusoma. Subhanallah. Tuende kwa huyu mwanamke anayenyonyesha sasa. Umejifungua leo Alhamisi, Ramadhani bado wiki moja, umejikuta wewe mama ni mwenye kunyonyesha, mtoto hahitaji chakula chochote ila kifuani mwako. Mama kama wewe, inshallah utakuwa na maziwa ya kutosha. Nyonyesha na huku endelea kufunga, asije kidudu mtu Ambaye hakusoma wala hayajui masala haya akakwambia haifai tena. Wajua watu watumia zile lugha nzito, haifai mwanamke anayenyonyesha kufunga.
Kufunga.
Sijui imeandikwa wapi. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atusamehe, atuongoze na atuzidishe ilmu tukiwa tunayo, na kama hatuna Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kukaa tukasoma ili tupate kujua, tutoke ujingani.
Amen.
Asije mtu akakwambia mwanamke anayenyonyesha hafai kufunga. La, wafunga. Sijui Maryam, wewe ni mama umejifungua, sijui Ramadhani ulikuwa ukinyonyesha na ukifunga, pengine utupe experience yako. Na wewe ni mdogo.
Kunyonyesha. Kunyonyesha, hakuna Ramadhani ilinipata nanyonyesha.
Oh, haikukupata.
Unless ni Ramadhani ya kwanza tu ndo ilinipata nimejifungua.
Umejifungua. Nakumbuka ulizungumza hiyo.
Hizi nyingine Ramadhani ikinipata nina ujauzito.
Una ujauzito. Je, ulikuwa ukifunga?
Zote mbili. Alhamdulillah. Kisha mi huwa yani mi nasema the easiest out of hizo miaka zote kufunga ni ukiwa na ujauzito.
Ni ujauzito. Subhanallah, takbir.
Wallahi tena. Manake mbali na kuwa kuna time okay, wajua ni kawaida ile utasikia mara mtoto wa kuvuta, mara sijui wasikia nini. Lakini ukitulia, mimi manake ilikuwa sana mchana nikisha swali dhuhur ndo nasoma Suratul Maryam hivyo, nitasoma nkiregelea nkiregelea mpaka ifike alasiri.
Mwenyewe kwa raha zake. Sikia usingizi.
Ifike alasiri, nswali alasiri, basi najinyosha pale pale. Napumzika hapo. Kama 11 nitoke sasa nijiunge na wenzangu ambao wako majikoni, nisaidie huku, kisha mara mwangu wewe beba hiyo roho yako tu, sisi wengine tuatie huku.
Jikoni. Usaidie saidie. Hata yako huibebi wewe.
Lakini sasa wanasaidiana, mwataka kusaidiwa nini? Niko pale. Lakini huwa alhamdulillah mimi yani wallahi ni kiwa na ujauzito wakati wa Ramadhan, mi huwa nasema ni the easiest.
Raha.
Sababu pia alhamdulillah huwa yani nafunga siku zote, hata sina
Kisha huna ile mambo ya kuamka asubuhi kutafuta basti, kutafuta breakfast, adhuhuri watafuta kupika, kukuna nazi, kukata mboga, halafu jioni nayo wataka kupika asha. Mambo mengi. Wajua mwezi ambao si wa Ramadhani una activities nyingi sana.
Sana sana.
Lakini mwezi wa Ramadhani mimi husema hata kiuchumi ni mwezi ambao hatutumii pesa nyingi. Mimi experience yangu, wajua mimi nimeishi kwingi na nimeona mengi.
Kweli.
Wewe majuzi na jana. Mimi huambia watu, naambia mimi wa serikali ya Mwingereza, nyinyi wa Kenyatta na Moi na Kibaki.
Wengine wa Moi, sisi wa Moi na Kibaki.
Nyinyi wa Moi, mimi wa Mwingereza mwenyewe. Kwa hivyo nina experience. Japokuwa wakati nilipokuwa mtoto nilikuwa sijui masurufu nyumbani yatumika vipi kwa wazazi wangu, lakini kushika nyumba yangu mwenyewe, kuishi peke yangu kabla sijapata mwenzangu, sijaolewa, nimeishi peke yangu, tena nimeishi kwenye vitongoji. Hakuna mambo mengi. Nenda zako kazini, ukirudi saa 10, tena saa 10.
Kabisa.
Saa 10 chungu ni kimoja tu.
Kimoja tu.
Unapika chai yako na kahawa, pengine na glasi moja ya juice, basi na chakula chako, hiyo ni futari, kikibaki wala suhur ndio kunkucha. Ilikuwa ni hivyo. Na wakati tulipoanza family nikaona zile expenses ni kitu kidogo sana unatumia. Mwanzo mnakula vipindi viwili peke yake, na vipindi viwili huwa ni kimoja na nusu.
Kweli.
Ile main dish, main serving ni ile wakati wa iftar, na halafu suhur tena wenye kuamka, wengine hawaamki, wanwa maziwa tu.
Ni wa iftara. Kitu kidogo tu, hawaamke,
Kwa hivyo expenses pia ni mwezi wa uchumi.
zapungua.
Ni mwezi wa uchumi. Mimi husema sana, bali kwa kuwa ni mwezi wa siha, swaumu ni siha, ni mwezi wa kujijenga siha yako na kiuchumi pia unajijenga.
Kweli.
Basi sisi tuna ile mambo ya upishi tu tumejishughulisha.
Lakini sasa sisi Sister Asya huwa tuna unajua ni kama vile wengi wanavyosema ni time ya ni Allah ametupatia bonus hiyo time ya kuweza kufanya kila kitu katika masurufu, katika afia, katika ibada, yani katika kila kitu.
Bonus kabisa. Ibada, ibada, ibada.
Lakini sasa sisi wenyewe ndo huwa twakuwa
Hatujipangi. Hatujipangi.
hatujipangi, alafu na pia twataka kufanya mambo kwa israfu. Kupika, tunataka kupika sana, kufanya ni yani mwanzo katika huko kupika na kutaka kuzunguka ku waste time.
Na mi husema mwezi wa Ramadhani ni mwezi, ni madrasa kubwa, inatufundisha mambo mengi, lakini sisi hatujakaa tukatia Akilini na kutia tanabuhi na to put it into practice. Lazima kila kitu kione practically ndio utajua ni mwezi wa aina gani. Hapo umesema kitu cha maana sana, Maryam. Umezungumza juu ya israf. Naam, na lazima tuangazie hili jambo la israf. Inna Allaha la yuhibbu kulla musrifin.
Musrifi.
Mwenyezi Mungu hampendi mwanadamu mwenye kufanya israf. Kwa nini tupike kiisrafu? Kwa nini tupike tukitia mapipani? Kwa nini tuweke kesho? Ikiwa labda ni msafiri ama una dharura, utapika chakula mpaka cha kesho, utatia kwenye friji ama freezer, kisha utakipasha moto siku ya pili, utatia kwenye microwave. Lakini kama hakuna dharura ya kupika chakula kingi, pika kiasi tu, labda wewe umealika wageni, na kikibakia weka kwenye friji upashe moto siku ya pili.
Siku ya pili.
Tusipikeni vyakula vingi tukafanya israfu, tutamuudhi Mwenyezi Mungu, tutatoa baraka kwenye majumba yetu, tutajikosesha ajira ya ile saumu pia. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani hii iwe ni wenye kubadilika sote Islamu, dunia nzima inshallah.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Sasa tunakwenda kwa huyu mwanamke mwenye kunyonyesha. Mama anayenyonyesha anatakiwa ndani ya miezi 6 mtoto asile chochote, hata kijiko cha maji usimpe, labda dawa tu. Pengine umempeleka clinic, umemdunga sindano zile chanjo, atashikwa na homa, basi utampa Panadol ama Calpol ama kitu chochote. Lakini maji nini, maziwa yako yana kila kitu. Nafikiri hii lecture tumeizungumza sana juu ya maziwa ya mama. Ni chakula ambacho kina faida 100% kwa mwanadamu ambaye yuko chini ya miezi 6. Kiumbe cha chini ya miezi 6 mwanadamu, si kiumbe yoyote, sijui upande wa wanyama, sikusomea veterinary mimi medicine, nimesomea upande wa binadamu. Kwa hivyo mtoto anaweza kunyonya miezi 6 mutawali bila ya kumpa maji, na ataishi vizuri na ataongeza kilo zake, siha yake pia itakuwa nzuri na hatoshikwa na maradhi.
Okay.
Tumezungumza mara nyingi, lakini sasa ni kukumbushana tu. Sasa huyu mama ataka amnyonyeshe huyu mtoto wake wakati wa hichi kipindi cha Ramadhani ambayo yaingia next week. Na wewe unayeniangalia, unayenisikiza, unayetusikiza sote hapa, uko kitandani hivi sasa unanyonyesha. Na pengine ni saa ngapi? Ni saa 8 na dakika 1 ya mchana. Sasa wewe mwenyewe utajipima, ulikula alfajiri suhur. Taban, ikiwa umekula vizuri utapata maziwa mpaka jioni.
Okay.
Suhur wewe ni lazima ule kama unaikula lunch kisawa sawa.
Ule kisawa sawa.
Maana nini? Una na kiumbe akutarajia wewe chakula chake. Sasa utakula chakula sawa sawa, balanced diet. Ndani yake kuwe na mboga, ndani yake kuwe na matunda, na ndani yake kuwe na proteins za kutosha, ndani yake kuwe na starch, ndani yake kuwe na maji pia ya kusaga kile chakula.
Okay.
Na maziwa, ikiwa utakunywa maziwa pia ni bora zaidi, maanake inakupa siha. Kwa hivyo utakula chakula cha kutosha. Sasa utaanza kumnyonyesha mtoto wako wakati anapohitaji.
Okay.
Hatuweki wakati maalumu, yeye ni pale akijisikia ataka kula utamlisha, hataki kula mwache alale, zungumza naye, bembeleze, basi siku itapita hivyo hivyo. Ikiwa una maziwa ya kutosha, mama mpenzi unayetusikiza, unayetuangalia, unayetufuatia kwenye Al Ihsaan, basi endelea kunyonyesha. Mtu asikutie tashwishi ya kukwambia wewe ni nursing mother, unalea mtoto wa kunyonya, kwa hivyo hufai kufunga.
Kufunga.
La, unafaa kufunga. Mimi nakwambia funga. Sasa kuna huyu mama mtoto wake amhitajia yeye tu, lakini maziwa ni yani galile kidogo, hayamtoshi mtoto.
Kidogo.
Yeye mwenyewe mama huajua, yakijaa kwenye kifua ajua maziwa ni mengi, na kinyonya yule mtoto yuwashiba, yuwatoa mwenyewe. Ajua mtoto hana khiana, mashallah. Si kama sisi tutakula tutakula mpaka tuvimbiwe. Yeye atatoa mwenyewe pap. Wewe sasa mkumbushe pale, mwambie alhamdulillah. Sema alhamdulillah. Basi atafungua macho, atakuangalia, atafurahi. Ama utampa upande wa pili, na akishiba atatoa pia. Na kama hamna pia maziwa ni machache yamemalizika, pia huvuta mwenyewe akaondoka.
Akatoa.
Hiyo ni ishara kwa akwambia mimi sijashiba, na chakula hakuna. Sasa mama kama huyu akijiona katika wakati wa mtana hana maziwa ya kutosha, huyu mama anaruhusiwa kula. Yuwala chakula kama kawaida. Atakula breakfast, pengine saa 4 atakula chochote, adhuhuri atakula, na watu wakiketi kufuturu naye ataingia kwenye kundi la kufuturu. Atakula hata wakati wa daku pia akitaka ale, hajakatazwa. Maana nini? Ana mtoto ambaye wamtegemea yeye.
Kweli.
Huyu ni mama ambaye ana mtoto chini ya miezi 6. Anaruhusiwa kula. Yaani akifika miezi 6 mtoto huwa yuala chakula. Kwa hivyo hata maziwa badala ya kumpa yake anaweza kumnunulia supplement.
Kweli.
Formula zile akampa, au pengine ashafikisha mwaka mmoja unusu anaweza kununua maziwa ya ng'ombe ya pakiti.
Maziwa.
Kwa hivyo huyu mama anaruhusiwa kula bila ya utakilifu yoyote. Sharia imemruhusu, maanake aliyempa yule kiumbe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyeweka saumu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah mwenyewe ndio amemruhusu kula chakula. Namna ya kulipa. Huyu ambaye atakula kwa ajili ya mtoto wake hapati maziwa ya kutosha, huyu atalipa saumu baada ya Ramadhani, atalipa na kibaba. Kila siku ile atakayokula atahesabu, alafu atalipa saumu yake, alipe na kibaba. Hiyo ndio namna ya kulipa nini no saumu. Lakini ikiwa amefika miezi 6 haina haja.
Okay.
Funga, usile kabisa, funga. Mtoto utampa formula, utampa matoke, uji, Na siku hizi kuna uji kila aina, karibu uji namna 10 sijui 12.
Utatafuta alternative yani. Chakula itakuwa shansa sana.
Kwa hivyo atakuwa hana tabu yoyote, atakula na atafunga na mtoto atakula chakula supplement.
Atakula.
Lakini huyu ambaye maziwa ni kidogo na mtoto amhitaji yeye, usimpe formula. Sasa kuna na wale wengine wajuaji, mpaka niseme ni wajuaji Maria, maana nyinyi watoto wa siku hizi ni wajuaji sana.
Sana.
Mimi sitaki kula, sitaki kulipa, afadhali nimwanzie formula. Why? Usimwanzie mtoto formula.
Ama nimtafutilie maziwa ng'ombe.
Ama ya ng'ombe mwanzo ndio hayafai kabisa. Kama hajafikisha miaka 2 hafai kunywa maziwa ya ng'ombe.
Okay.
Amina, baada ya miezi 6 unajua maziwa ya ng'ombe ni mazito kwa mtoto. Mpaka umwekee maji kikombe kimoja cha maziwa, uweke maji vikombe 2. Hebu niambie hiyo dilution.
Itakuwa maji kabisa.
Hakuna dilution hiyo, ni rangi tu itakuwa ya maziwa, lakini haina properties zozote ya chakula kizuri cha siha. Kwa hivyo usimpe formula mtoto kama ni chini ya miezi 6, mnyonyeshe. Na wewe mama kula.
Kula. Mwanzo hapo Sister Asya, mimi naona hapo katika kula kwa huyo mama mwenyewe pia ni mtihani. Kuna wengine huwa hawataki kula, lakini yani hafikirii kuwa wajua kuna ile labda mimi sitaki kula, lakini pia kuna kiumbe ambacho chanitegemea mimi, yabidi sasa nijipinde, lakini wacha nile, sababu wajua wafaa utengeze maziwa ya mtoto.
Hiyo basi. Maziwa kabisa kabisa.
Sasa kivyovyote yatakiwa we mwenyewe ujipange. Time ya iftar ule vizuri upate kumnyonyesha mtoto, na kuna wengine usiku ndo wanyonya sana, utawanyonyesha time ya suhur ule vizuri ili upate kutengeza maziwa ya mchana kutwa.
Sasa suhur ataka sana mama mwenye kunyonyesha ale vizuri. Balanced diet pia. Balanced diet. Alhamdulillah, chakula chatolewa kingi siku hizi Mombasa naona chakula kingi, watu sidhani kama hukana bila ya chakula.
Alhamdulillah.
Hata muhogo huu ni mzuri kwa wako.
Wako lakini ambao pia wako. Kuna familia zina mtihani. Okay, Allah ataleta khairi yake.
Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya riziki, atawafungulia milango ya riziki kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani inshallah. Asitupe taabu kupata chakula cha kufuturu. Naam. Hivyo ndivyo wanawake wanavyotakiwa, wale wanaonyonyesha. Na inshallah na hakika katika hii kongamano litakalokufanywa ama muhadhara wa ahkami siyam katika Noble Hall, mambo kama haya yatakuwako, na kama mtu ana maswali atamuuliza daktari.
Okay, inshallah.
Kwa hivyo maziwa yakiwa kidogo unakula kama mtoto ni chini ya miezi 6. Maziwa ni mengi, funga.
Endelea kufunga ili manake na sisi ni wazito kulipa deni ya saumu.
Mhm. Mm.
Sasa pengine naweza kuzungumza kitu kimoja ambacho kina mushkil kidogo, ni hawa wanawake ambao wazuia hedhi wakati wa mwezi wa Ramadhani. Maryam, hutaki kusikia hiyo wewe?
Nishasikia.
Ushasikia?
Mm.
Manake hedhi mimi ninavyojua na ninavyoisoma ndio siha ya mwanamke. Kuna watu hufunga hedhi wakaja wakaitafuta pale kwangu mpaka watengeze dawa za kienyeji hizi ipate kushuka, na utamwona mtu ameanza kufura, amefura tumbo, tumbo la muuma, kiuno cha muuma, nini, hajapata miguu, hajapata hedhi mwezi mmoja, mpaka mwili wake umfura, asikia kuchafukwa.
Mm. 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 Miguu. Mm. Mm.
Sasa hawa wakati wa mwezi wa Ramadhani watafuta family planning kutumia kwa siku 30 ili wasipate hedhi, wafunge mwezi mzima.
Ili wafunge mwezi mzima.
Hilo swali mimi sitolijibu, walijibu mashekhe na wanazuoni, na watia nyinyi mashekhe munijibie hili swali, manake mimi siwezi kumsisitiza mtu au siwezi kumshauri mtu ale wakati mwezi wa Ramadhani na ilhali ni mwanamke ambaye yuko katika umri wa kupata hedhi yake.
Mm. Mhm.
Hedhi ni siha kubwa sana. Wale ambao wamefikisha umri karibu na kufikisha au wamefikisha umri wa kufunga pia nao huja wakazitafuta, lakini hawakumbuki umri wao.
Sana. Mm. Mhm.
Je, wewe ambaye ni miaka 25, 30, 35, kwa nini ufunge hedhi ambayo ndio siha yako?
Mm. Mm.
Kwani Mwenyezi Mungu asema nini? Huwa adha wayasalunaka anil mahidhi qul, waambie, ambiwa Mtume, huwa adha, huo ni uchafu.
Ni uchafu. Mm. Mhm.
Sasa wewe wafuga uchafu ndani ya mwili wako.
Mm.
Mimi singependa niwe na uchafu, nataka ni bleed.
Kwa kuwa hutaki kulipa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameweka kila kitu kwa mipangilio yake.
Hutaki kulipa. Ameweka physiology ile, ndio maumbile yako mwanamke.
Mm.
Tumepewa nafasi nzuri sisi. Mimi ninavyoona mwanamke katika kiumbe kimeumbwa vizuri sana.
Kabisa.
Anapata ujauzito, aongeza Uislamu, aongeza binadamu ndani ya ulimwengu, kisha apata ajira ya kunyonyesha, apata thawabu, kisha analea analea watoto vizuri saa zote kuliko baba.
Mm. Mm.
Baba ni yeye ni kawam, atatoa, atafundisha pia akiwako nyumbani, lakini ambaye yuko karibu zaidi ni huyu mama.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tumeumbwa vizuri, halafu kisha tumepewa na mapumziko.
Mhm.
Katika kila mwezi tumepumzishwa kuswali, mwezi wa Ramadhani tupumzishwa pia kufunga.
Kweli. Mm.
Kisha angalia Mwenyezi Mungu mwenyewe, na huyu mjamzito akamfunga damu, na yeye mwenyewe ajua ni mjamzito, lakini kisha akampa na sababu za kula.
Mm. Mm.
Kula ikiwa uko hivi na hivi na hivi, japokuwa hupati damu, lakini kula ikiwa umedhofu, kula kama huna maziwa.
Mm. Mhm.
Waona, yeye mwenyewe ajua zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuumba kwake, yeye ni muumbaji bora.
Mm. Kabisa.
Hakuna muumbaji isipokuwa ni yeye, na yeye ndio bora katika waumbaji kama wako wengine.
Katika waombaji.
Kwa hivyo lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hamna. Mhm.
Na pengine mwisho, ikiwa tutazungumza juu ya somo, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwekea huu mwezi, mwezi wa bonus.
Mhm.
Kila kitu unachofanya thawabu zake za multiply.
Mm. Kweli.
Kusoma Qur'ani unapata bonus, ukitoa sadaka unapata bonus. Kisha ni mwezi yenyewe ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu, ni nguzo saumu.
Mm, mhm.
Halafu ndani yake kuna na zaka, watu wa zaka. Ile zaka ni katika nguzo.
Mhm.
Sasa waona umewekewa, si lazima utoe zaka Ramadhani, lakini watu wamefanya ni kama mazoezi, yani wapata ajira nyingi, basi watatu tutoe wakati wa mwezi wa Ramadhani. Lakini unaambiwa mali yasafishike mwaka mmoja miezi 12, lakini watu wameweka zaka na zaka yatolewa nyingi, mashallah, Ramadhani, kati ya Ramadhani.
Mhm. Mm, wakati wa Ramadhani watakaowapatilize humo humo pia.
Tupatilize inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze tutoe zaka.
Mhm. Amin ya Rabbi.
Ukienda umra, waambiwa umra ya Ramadhani ni kama ulohiji bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mm. Kama ulohiji. Mm. Allahumma salli sallam.
Kwa hivyo kila jambo lake limetukuzwa
Sana. Ndio maana huwa pia utapata wakati wa Ramadhani wa umra ni nyingi sana, na huwa kwa jaa utasema watu wako hija,
nyingi na bei ziko juu. Kwa jaa, kwa jaa.
kila mtu anataka apatilize pale.
Patilize nini wachuma akhera yako.
Mm. Kweli.
Hapa wewe wapanda.
Mm.
Na huu ni mwezi wa mavuno.
Tumepanda Rajab, tumenyosha palilia Shaabani na Ramadhani tuvune.
Mhm. Palilia Shaaban. Mhm. Kabisa inshallah.
Tuvune kwa kutoa sadaka, tuvune kwa kusoma ilmu.
Mhm.
Hizi darasa zimewekwa majumbani, maholi, misikitini ili sisi tupate kusoma.
Mhm.
Hizi darasa za kawaida huwa zinafungwa, lakini za Ramadhani ni nyingi, manake ina day nafikiri kuna darasa karibu 10 Mombasa hii.
Kweli.
Kama pengine tukumbushane, Jumatatu na Jumanne tunayo Islamic Center, Jumatano Baluchi, Alhamis Mswalani, Ijumaa Mlango wa Papa, Jumamosi sijui twarudi tena Baluchi,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
nafikiri na Jumapili pia kuna mahali yafanya. Halafu na sisi Ansar Sisters tunazunguka kila weekend, sisi hatupatikani majumbani mwetu. Asubuhi saa 1 sisi hatuko, twenda mashambani, mashinani huko twafanya mihadhara, na mingi mihadhara yetu ni ya wanawake, manake sisi ni sisters Ansar.
Mashinani. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo twaita wanawake, wasichana na mamama waje wafanye elimu, waelimike.
Mhm.
Nafikiri Maryam, tumemaliza habari ya saumu na namna ya kulipa na namna ya kula, tutakula vipi na tutafunga vipi.
Mhm.
Kisha nina dukuduku moja nataka kulitoa, na pengine nikitumia idhaa ya Al Ihsaan mutaniruhusu nilitoe ile dukuduku, maanake ni idhaa ya kuelimisha, ni idhaa tunayoienzi na watu wengi wanaipenda.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kuhusu hii mambo ya Makadara Ground, wasichana na wavulana.
Mm. Slash.
Slash.
Mhm.
Slash ni kufeka, si?
Mm. But hiyo yeah, but slash hiyo yao ni drink, kuna drink inaitwa slush.
Maana yake kizungu yao ni ipi? Ile chakula, kinywaji. Sasa hiyo slash mimi sitaki kuizungumza hiyo glass inayonywewa, mimi nataka ile kufeka.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa tuenda kufeka nini? Yale tuliyoyafanya mchana usiku tuenda yafeka. That is slashing.
Kweli.
Twayafuta yote zile ibada tulizozifanya wakati wa kiangaza, mchana kutwa, ikifika saa 3 saa 4 twenda zifuta.
Mm. Mtana kutwa. Mm. Mhm.
Mwenyezi Mungu hataki kudanganywa, wala hadanganyiki, wala hajakwambia nini hino umdanganye.
Mhm. Kweli.
Wewe mwenyewe tu ujinga wako wajidanganya.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi nazungumza juu ya wazazi hapa, nawazungumzia na wanasihi, natoa nasaha yangu, tusiwaruhusu watoto wa kike
Mhm. Mhm. Mhm.
kutoka usiku wa Ramadhani ati kwa minajili wenda kuswali tarawih. Mtu atoke Majengo sokoni yaja Makadara kuswali, ameacha misikiti mingapi na nyumba ngapi ambazo zinaswaliwa tarawih,
Mhm. Kaja kuswali town.
aja kuswali town. Kwa nini mtoto wa kike usiku peke yake aja kuswali?
Mm.
Na ni urongo hiyo, kuswali swala ni kisingizio tu.
Mhm.
Mambo yanayotendeka pale yanaonekana waziwazi, hayafitiki.
Subhanallah. Mm.
Sasa na kitu ambacho kinatendeka ni number 1 ni wazazi.
Mhm.
Wazazi ataka tujikanye. Tujikanye. Mwenyezi Mungu ametuambia atakwenda kutuuliza, kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyatihi.
An raiyati.
Tutakwenda kuulizwa sisi tuliopewa ni wachungaji sisi, na kile tulichokichunga tutakwenda kuulizwa tumekichunga vipi, tumemwata tu hivi hivi, amekwenda kufanya uchafu, amejibebea mimba, amepotea, amelala barabarani, hajulikani yuko wapi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kesho enda mwambia nini Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo wazazi, turudini kwenye dini yetu na mafundisho na maadili ya Kiislamu.
Mm.
Mtoto wa kike peke yake asitoke, na hata ule utakaye kumpa kutoka naye awe ni mtu umemwamini. Ama wataka kwenda kufanya shopping, toka naye guu mosi guu pili mpaka dukani, bebeni murudi nyumbani.
Mm.
Shule ziko wazi, madarasa nyingi huwa zafungwa, lakini shule ziko wazi.
Mhm. Kweli.
Mtoto huyo atakalale mapema, mtoto huyo atakafanye homework, mtoto huyo atakasome Quran, mtoto huyo atakaamke alfajiri aswali, halafu ende zake shule.
Mm.
Ikiwa atatembea mpaka saa 6 na saa 7 za usiku ndo arudi nyumbani, atasoma vipi?
Mm.
Atafanya vipi ibada huyu? Naye yuwasinzia.
Kweli.
Pesa zako zitapotea na wakati wako pia, na dhambi kwa juu. Kwa hivyo mimi Nazungumza pia na mashehe, kutumia hichi kifaa cha idhaa kuzungumza na mashehe. Leo ni Alhamis kwa wale wanaonisikiza na wanaoniona live. Leo ni Alhamis, kesho ni Ijumaa. Tutumie majukwaa yetu ya misikitini, nyinyi maimamu, na waomba mutumie. Kesho ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaabani.
Kweli.
Tutumie mimbar kuwakanya wazazi wasiwape ruhusa watoto wao, ama wawape mwelekeo wa watoto.
Manake tuamini watoto wote ambao wanapatikaniwa katika barabara kama ile wakati kama ule ni watoto ambao wametoka katika majumba yao, wana wazazi majumbani, wana wazazi majumbani, na haiyamkiniki kuwa mtoto mzazi atakuwa hajui mwanawe ankwenda wapi.
Barabara kama hiyo. Na ya kisawa sawa, si wa kuzurura. Si wa kuzurura. Hajua. Kwa nini hujui na kitanda hakuna mtu saa 5 za usiku? Hujiulizi we mwenyewe?
Inakuwa ni mtihani, yani ni masulia makubwa kwetu sisi kama wazazi.
Sana.
Masulia makubwa ni kuwa twajitia tu hamnazo, lakini ni jambo zito sana na ni jambo ambalo twahitajika kulitia maanani na kulitafakari
Jambo zito.
sana.
Jambo zito. Kwa hivyo wazazi mmetusikia, sisi pia ni wazazi. Mimi si mama tu, mimi ni hababa.
Hababa.
Kwa hivyo ikiwa sisi wakati wetu hatukufanya mambo hayo, ghafla bin vu kumezuka mabarabarani, watoto watembea ovyo. Sisi ilikuwa mpaka tarawih twapelekwa tukiregeshwa.
Lakini unajua Sister Asya, kuna saidi ya pili ambao watasema kuwa pale ni biashara zinazofanywa,
Biashara si lazima zifanywe pale.
ambapo ni vyakula and all that. Okay, sawa, ni biashara zafanywa. Lakini lau wazazi watajukumika, sidhani kama kutakuwa na uchafu wowote, kutakuwa na mambo yoyote ambayo ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ama mambo
Yafanyike kwa nidhamu. Nunua hiyo slash yako, na baba uko hapa ubavuni mwako, ama mama ama ndugu yako wa kiume yuko pale, ule slash yako.
kabisa. Yani uwe ni mtoto wa kike na maharimu wake.
Kabisa kabisa.
Na sidhani kama kuna maharimu ambao atakubali aloachiwa jukumu la yule mtoto afanye atakavyo.
Uende na mtu mwingine. La,
Sidhani.
wewe umepewa ni mchungaji pia, wewe kama ni mahrim, hata wewe ni brother wako, ni mahrim yako, lakini hawezi kukutukua wewe kisha kukwambia mimi nenda na huyu na wewe nenda, umeingia pale dukani, basi utakwenda utafanya.
Kweli. We nenda nao.
Hujachukua jukumu lolote. Na wewe ulipotoka nyumbani umechukua jukumu, utamtunza yule ndugu yako na utamwangalia kwa uadilifu, ende pale anapotaka kwenda, anunue atakachokununua, hata kama ni kwenda kula hiyo slash. Lakini mimi natoa nasaha yangu kwa county, natoa nasaha yangu kwa security pia. Manake japokuwa serikali haingilii sana, mtu atakwambia huyu ni miaka 18, kwa hivyo ni adult, atafanya atakalo, lakini sisi tuingilie Kiuislamu. Tutafanya nini jambo kama hili lipate kukomeka? Manake amekuja juzi na jana.
Kweli.
Abu Shurema amezungumza, mimi nimezungumza, lakini bado yakali kutendeka. Na polisi huwa wako security, manake polisi watashika dori pale, watashika doria vizuri sana ili kusitokee crimes.
Fujo na.
Kwa wao uzinifu si crime. Sisi uzinifu kwetu Waislamu ni crime kubwa sana. Nataka tu manake tumwadhibu mtu, lakini sasa sheria haitupi nafasi, haituruhusu.
Haituruhusu.
Kwa hivyo sasa sisi wenyewe tujikanye kama wazazi, sisi ni Waislamu, we call ourselves Muslims, we behave like Muslims, we dress like Muslims, and we should behave like Muslims. Tuoneshe picha ya Uislamu katika tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afu. Tena tuomba dua nzuri nzuri, tuhibbul afwa fa'fu anna, na istighfari nyingi, kisha usiku tuenda kufanya mambo mengine.
Fafa. Subhanallah.
Wazazi wenzangu, nawapenda. Mwisho mimi nawaita wapenzi wanawake. Unajua mimi sana nazungumza na wanawake, lakini leo nazungumza na both waume na wake, mababa na mamama.
Tusiwaruhusu watoto wenu. Kwa hivyo mashehe, maimamu, wazazi, mpira uko kwenu, mufanye vile mtakavyo mpaka tuondoshe munkar kama huu inshallah, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuondoshe munkar wakati wa mwezi huu mtukufu na utukabili wa Ramadhani. Atujalie somo zetu ziwe makbuli, atupe riziki zenye baraka za ukundufu, riziki za halali, na atupe siha ya kufanya ibada wakati wa mwezi wa Ramadhani inshallah.
Amin. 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 Amin.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mamangu Sister Asya kwa kutenga muda wako na kuweza kufika katika studio zetu siku hii ya leo. Allah akujaze kheri na kuepushie kila lenye shari.
Amin.
Shukran sana mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati, ndio nafika kwa sasa. Jina langu ni Maryam Juma, mimi na wewe inshallah ndani ya kipindi sawia kama hiki tutaraji kama itakuwa Alhamisi hatujaanza inshallah, kama tutakuwa tushaanza basi tutakuwa ni wenye kupatana hadi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotukadiria ama kutujalia kuweza kukutana tena ndani ya kipindi kama hiki. Maasalam, nazidi kutazama Al Ihsaan TV.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.